Nasikia nanukia.
Sio egg chops.
Tofauti na countdown zingine zote ni kwamba kila tarakimu inahusiana moja kwa moja na sports story husika, iwe nzuri iwe mbaya iwe wastani. Sisi hapa hatubagui, ila tukiona Tanzania inafanya vizuri sehemu fulani kidogo tunaegemea huko. Kwa mfano Tembo Warriors, oh yeah, au sio?
Oyo.
Taifa nazo sio?
Yes.
Safi sana. Hassan Chema ndio aliyeandaa na atakayesoma hizi story. Uko tayari?
Kabisa kabisa.
Alright. On your marks, get set, go.
Yanga Day.
6.
Ni mahitaji muhimu yanayolengwa na chama cha mpira wa kikapu Dar es Salaam BDL kuelekea ziara yao ya kijamii itakayofanyika kesho Jumamosi tarehe 13 Septemba katika kituo cha watoto yatima cha Faraja Orphanage Center kilichopo Mburahati Magomeni. Ziara hiyo itahusisha wachezaji nyota wa ligi ya mkoa BDL na wadau wa mchezo huo. Chama hicho kimeandaa msaada wa chakula, maji, mafuta, mavazi, viatu, vifaa vya usafi, vifaa vya michezo kama mipira na magoli pamoja na madaktari na matibabu.
Safi sana.
5.
Ndio baadhi ya mikoa nchini Tanzania iliyopo kwenye rada za Wizara ya Habari, Utamaduni, Michezo katika kuboreshewa ujenzi wa miundombinu ya michezo katika shule 56 nchini. Hatua hiyo ilifikiwa baada ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA kuwasilisha michoro na makadirio ya gharama na za ujenzi katika kikao kilichofanyika Dodoma. Kikao hicho kiliongozwa na mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo Boniface Tamba. Baada ya kuridhiwa, wizara itatangaza zabuni kwa ajili ya kuanza ujenzi. Mradi huo utafanyika katika mikoa ya Pwani, Dodoma, Ruvuma, Singida, Kagera, Mtwara na Tanga, ukiwa na lengo la kukuza vipaji vya michezo mashuleni.
Ndio. Wewe. Haiwezekani. Ala. Sawa. Ah, basi.
4.
Ni jumla magoli waliofunga timu ya taifa ya watu wenye ulemavu Tembo Warriors na kutinga hatua ya nusu fainali ya mashindano ya Afrika Mashariki na Kati CECAAF kwa kuichapa Uganda 4-1.
Ha ha ha.
Mchezo huo ulikuwa wa kufunga kundi B, ulipigwa katika uwanja wa FIFA Second Technical Center jijini Bujumbura, Burundi. Ushindi huo uliwapa Tembo Warriors alama 3 wakimaliza nyuma ya Kenya walioongoza kundi kwa alama 6. Na sasa wanajiandaa na kupambana na hatua inayofuata ya nusu fainali.
Tuwaombee jamani.
Sana.
Inshallah.
3.
Ndio idadi ya mataji aliyoshinda akiwa na jezi ya timu ya taifa ya Ureno, nyota wa mpira wa miguu duniani Cristiano Ronaldo ametunikiwa tuzo ya Greatest of All Time katika hafla ya tuzo, yes, katika hafla ya tuzo za ligi ya Ureno zilizofanyika huko Lisbon kwa lengo la kutambua mchango wake wa kipekee katika nchi yao.
Goat.
Ronaldo mwenye umri wa miaka 40 ameipa Ureno mataji ya Euro 2016, UEFA National League mara mbili 2019 na mwaka huu 2025. Ana jumla mabao 141 katika michezo 223 ya timu ya taifa. Mchezaji aliyecheza mechi nyingi zaidi za timu ya taifa, mechi 132. Mfungaji bora wa muda wote wa michuano ya Euro akiwa na mabao 14 na ni mchezaji pekee aliyofunga kwenye kombe la dunia 5 mfululizo. Hadi sasa amechezea timu ya taifa ya Ureno kwa miaka 21.
21.
Mwenga.
Yani.
2.
Ni timu ya wanawake ya JKT Queens imefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya CECAFA ya wanawake ya kuwania ligi ya mabingwa Afrika baada ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Yei Joints ya Sudani kwenye uwanja wa Kasarani, Nairobi. Mabao hayo yalifungwa na Kinda Jamila Rajabu dakika 60 na beki Esther Maseke dakika ya 68. Kwa ushindi huo sasa JKT inakutana na Kenya Police kwenye nusu fainali Septemba 14, huku Rayon Sports ya Rwanda itapambana na Kampala Queens. JKT imemaliza kundi C na pointi 6 ikifunga mabao 7 bila kuruhusu bao lolote, Jamila akifunga mabao 4 katika michezo miwili.
Jamila anapenda.
Na sasa 1.
Ni siku ya leo ya tamasha la wananchi.
Oyo!
Oh, mwenyewe. Ngoja asome kiweledi jamani, asome kiweledi kwanza.
Hebu niache.
Asome kiweledi.
Kwani amesomaje?
Ndio toxic relationship iko hivi. Asome yule, haya soma vizuri.
Tamasha la siku ya wananchi Yanga Sports Club kukiwa na burudani nyingi zilizoandaliwa huku ikiambatana na mechi kali dhidi ya timu ya Bandari kutoka nchini Kenya na burudani ikitahitimishwa na Zuchu.
Eh?
Lakini siku ya jana klabu hiyo ya Yanga iliingia makubaliano na kampuni ya Black Beds kutoka Uholanzi kwa ajili ya kutumia teknolojia ya AI, akili mnemba, katika uchambuzi wa takwimu za wachezaji.
Uh-huh. Safi.
Rais wa Yanga Hersi Saidi amesema mkataba huo hauna thamani ya kifedha bali una faida kubwa kwa kuongeza ujuzi wa kidijitali. AI itasaidia kufuatilia kasi, umbali, usahihi wa pasi na ujumla utendaji wa mchezaji uwanjani, jambo litakalorahisisha kazi ya wataalamu na takwimu na kuongeza ufanisi wa timu iwapo uwanjani.
Safi. Yanga moja.
Unamlipaje?
Amesema ni nani? Ni aina ya thamani ya kifedha.
Umeona? Ngumu. AI haongi.
Of course not.
Safi sana. Kamati ya fundi oye.
Kwenye
Utasikia na stack stack tu jiji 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 jiji.
Sport Countdown. 92.